Long time waliniita Killer B na sasa ni Mansuli, the underground king MC ndani ya fasihi, nite kioo cha jamii, jifunze kupitia mimi naposhika MIC. Na bwana Sinza Star Mansuli hapa ndani ya JR TV, nyumbani kwanza, A Town.
Tuko hapa leo kwa mara nyingine tena JR TV nyumbani kwanza, tumekutana na brother from another mother, si mwingine ni Mansuli ambaye leo hii yuko hapa hapa Arusha. Tutaongea naye, tutapiga naye story mbili tatu, atuambie kwa nini yuko Arusha na ana nini hapa hasa mpaka leo tuko naye hapa. Kwa hiyo kabla ya yote tunaingia naye kwanza hapa. Bro, vipi?
Bwana mzuka kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mungu mkubwa, Mungu anajalia.
Eh bana, Arusha nini? Mbona wasanii wanakuja sana wengi sana, kuna nini hapo?
Arusha si unajua kwanza mji wa kitalii, alafu tunaona weather ya Arusha nini, unajiachia nini.
Ndio. Okay.
Yeah, afu Arusha mimi na wanangu akina Rambo nini, kwao nikijaga huku yani inakuwa mzuka tu kama nipo Dar tu.
Ndio.
Yeah.
Kuna project au umekuja tu kusurvive tu?
Nilikuja last time kama wiki 3 zimepita hivi kama sio mbili, tukafanya project na Rambo inaitwa Mida Mibovu. Nipo mimi Rambo na Black Queen na tumeiachia audio, tumefanya pale Noisemaker chini ya Def Extra pande za Sakina pale, lakini ndo tunataka tuishoot.
Ndio. Nimeiona ile. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja safari hii ili tushoot hiyo music video yake.
Hivi ulikutana naye vipi Fido Vato? Maana kitambo sana nimeona tuna maposti posti, mlianzaanzaje chemistry yenu?
Fido, kuna ile time mimi kwanza nilikuwa na break kidogo, nilienda masomoni, nilirudi chuo, nilikuwa Mtwara kule. Kwa hiyo nikawa sionekane sehemu yoyote, yani kama muziki nilikuwa nimeupa break.
Ndio.
Kwa ile nilivyomaliza tu ile time nikasema kati ya sehemu zangu nilizokuwa na nimezimisi naibuka sana ilikuwa ni Chuga. Kwa hiyo tukapanga tour moja, nilikuwa mimi TDX na Makamua. Ilikuwa ni 2000 nadhani na 15 ile mwishoni kama sio 16 mwanzoni. Tukawa tumekuja tumefikia kwa wanetu pale pande za makao pale karibia na Pinpoint kwa nyuma pale kulikuwa na house ya wanetu akina Abedi nini, tukafika pale. Kwa hiyo tukawa tumekaa hapa napiga sasa, Rambo ndo akasikia bwana, akakutana na kina Chida akamwambia bwana tupo hapo nyuma hapo tuko na kina Makamua kina Mansuli nini, basi tukachekiana kwenye masimu, Mansuli vipi nini, nadhani alichukua namba yangu kwa Chidi. Kaambia bwana fresh inakuwaje Fido hapa?
Okay.
Kaambia bwana Fido vipi, sababu tunajua na tuko kwa kuonana tu mambo ya harakati na nini. Bana nimesikia mko hapo na nini, bwana mwanetu nini, basi haina noma. Kwa sababu tumejua nayo, sababu way back nilikuwa nakujaga Arusha nzi anako tunako ile mauzinduzi ya Street Hustle Volume 1 ile pale Triple A pande zile nilikuwa nakujaga tamu hiyo ya town.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaonana tu ile kwa mbali mbali.
Okay.
So akanibukia pale nilipofika nini akanichukua tuka hang hang sana. Unajua wanasema mkiwa anasema real recognize real.
Ndio.
Kwa hiyo tu tulipokutana since then tu tukawa washikaji mpaka leo. Kwa hiyo ile kila nikija town sasa yeye ndo akawa ndo mchizi wangu ambaye tuna roll naye ananitembeza huku huku wapi sometime nafikia kwake pia kama hivi. So ndio hiyo mpaka hapo ndo tumekuwa washikaji na mpaka hivi tuna maproject yetu tunafanya, kwa sababu hiyo Mida Mibovu sio ya kwanza. Zinakuja maproject nyingine mimi na Fido Vato.
Sawa sawa. Tumeona pale miezi miwili iliyopita uliachiaga EP yako ya tatu nahisi EP ya tatu.
Yeah. Ile ni EP baada ya kutoa mwaka jana mwezi wa 10, tarehe 25 niliachia album yangu inakwenda kwa jina la Love Life ambayo ina nyimbo 20.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoona hiyo nisukumizie na nini, nikaona acha nitoe EP ya nyimbo 5, ya nyimbo 6 kwa sababu tayari na album na package ya album yenye nyimbo 20 watu bado wanaisikiliza hawajaimaliza, sababu nyimbo 20 ni nyingi. Alafu hiyo unaona ni interval ya miezi 8 tu, sababu ile album imetoka Oktoba 25, EP imetoka Juni 25.
Nyingi sana. Okay. Sasa mbona umekaa muda mrefu sana? Karibia mwezi mzima sijaona ukiachia ngoma na unaona kabisa wasanii wanatoa back to back, lakini wewe mara mwisho nimeona umeachia wimbo wako au video yako moja inaitwa Vibe. Ile Vibe ndio mpya.
Vibe sasa ndio mpya sasa hivi, wewe umechanganya.
Okay.
Good Vibes Only ndio ambayo current pamoja na good video nyingine inaitwa Sinza Star ambazo zote zipo kwenye EP iliyotoka juzi.
Okay.
Mimi video ambayo mwisho niliachia nikawa kimya ni My Life.
Okay, ndio.
Yeah, ambayo niliachia 2000.
Ukimya wako unasababisha nini? Ndio ulisema pale uko masuala masomo au ndi?
Masomo nilimaliza 2015 chuo huko Mtwara. Sometime unakuwa unaweza ka pengine unatoa labda wewe haukupata kukutana nazo au kuwa umefuatilia, kwa sababu mimi karibia kila mwaka unajitahidi ni usipite bila kuachia hata audio. Lazima nitaachia audio 2 3, lakini naona sasa hivi game linahitaji sana visual. Yaani ukitoa audio peke yake inaweza isiende sana. Yeah.
Okay, kweli. Haya, sasa hapa umefanya hiyo vibe ambayo ilikuwa Good Vibes On.
Good Vibes On, yeah, ipo kwenye EP na Sinza Star pia ambayo ndio imebeba jina la EP inaitwa Sinza Star. Nao nimefanya video nayo ina kama mwezi hivi.
Okay.
Yeah.
Watu wasanii wa zamani mimi ni mmoja wapo ambaye napenda sana kuwafuatilia na watu wengi Arusha hapa ni wana hip hop sana, lakini kwa nini hujafanya na wasanii ambao wa Bongo Flava tu, lakini unaona umekutana mwamba wa kaskazini ambaye ni Fido Vato na ametamba na ngoma yake ya Chuga, na leo hii tena mmefanya hiyo vitu. Unamwongeleaje Fido kama Fido?
Kwanza nampa big up, nampa big up kwa hiyo consistency yake. Yaani amekuwa hiyo sasa hivi mpaka nikichati naye nikiwa da naambia da mwanangu kweli sasa hivi umeamua na hiyo game sasa hivi ndio inatakiwa hivyo. Yaani wakomalie usiwape gap. Yaani ngoma juu ya ngoma, ngoma juu ya ngoma, hata hajaelewa hii ataelewa inayokuja. Ambayo leo kuna mwingine hata sababu unajua muziki ni test, kila mtu ana namna yake anavyopenda. Unaweza ukatoa hii wakaipenda watu wao, hao wasipende.
Ikapokelewa.
Ukatoa hii wale ambao hawakuipenda ile wakaipenda hii. Afu ukatoa hii, na ndio maana sometimes tunatoa package kama EP. Na kutoka kwenye EP kuna mwingine akwambia mimi napenda ngoma fulani na fulani. Mwingine akwambia mimi napenda ngoma fulani na fulani. Kwa hiyo wote ukiwakusanya kwa pamoja na kwa umepata fan base fulani umeiongeza. Kwa hiyo ndio nikanambia Rambo yes hivyo hivyo. Sababu mimi Rambo ni mtu ambaye tunawasiliana sana hata kama siji huko yani nipo zangu ndani tunawasiliana kwa na kazi mpya ananitumia bwana check ile dude nini nini, naambia yes babu kubwa. Ndio maana hata nikija hivi inakuwa rahisi, yeye ndio mtu wa kwanza kuwasiliana naye na kunipokea kwa sababu ni mtu ambaye tunawasiliana muda mwingi. So kwanza nampa big up kwa hiyo yani kuweza ni mambo ya game la sasa hivi ndio linataka hivyo, yani hamna ile kulala kwamba eti kama sisi zamani za wakati wa ngoma moja tu mwaka mzima. Na kweli mwaka mzima naona zindao unapiga mashow na ikawa sasa hizi game watu wengi afu kila mtu anatoa mangoma. Kwa hiyo mimi ngoma nikitoa leo ikishapita miezi miwili ishakuwa ya zamani. Watu wametoa mangoma mapya, wanaweza wasizingatie tena ile.
Ufikiri kufanya collab na Marioo au Diamond?
Yoyote unakaribisha, yoyote ikiwezekana, yani kitu unajua kila collab inakuja na mazingira yake. Yaani ukianza ile kuforce ile nini, kila mtu yuko busy, watu wana mambo yao, kila mtu ana mambo yao town popote pale.
Ndio.
Usione tu watu wapo hapo tu. Kwa hiyo hata inapokuja swala la collab, unaweza time ukataka kufanya kazi na mtu akawa hayupo, lakini mimi najuaga mazingira yake, kuna mazingira huwa yanatokeaga. Unajikuta tu collab imekuwa kirahisi. Lakini ukitaka kulazimisha kabla hiyo time yake na mazingira yake, ndio mwisho utakuja kuchukiana na watu, tunaona huyu mbona tunasumbua sumbana kila siku, anasema okay tunafanya tunafanya, afu kwamba kila mtu pia ana mambo yake, kuna maisha ya muziki, kuna maisha tofauti na music. Lakini mimi naonaga collab yani ikija yenyewe kimazingira yake ndio inakuwa mzuka. Mfano kama unavyoona mimi na Fido tunawasiliana muda mrefu, lakini nimekuja tu ile wiki tatu zilizopita, bwana kwani tusiende kwa DX, tupo tumechill tu hapa, kitu wenzetu tayari tumekuta mdundo fresh tumefanya, umeona, yani imekuwa rahisi. Kwa hiyo tukaweza kupanda bwana, lini unakuja Arusha, tumekuta tunapanga tu tunapanga, afu siku zinaenda.
Kinachosababisha wasanii wa zamani kuto kutrend katika mitandao ya kijamii ni nini? Kwamba mziki wao unakuwa upendwi au mziki wao una delay au unakuwa kuwaje? Maana sijaona karibia miaka 7 ya nyuma sijaona msanii wa zamani akitrendi, ila sasa hivi naona watu akina Monde, akina Marioo, akina nani wana trend tu. Nyinyi mnakwama wapi kwenye mziki wenu?
Inawezekana pia tunatofautiana na lifestyle. Hiyo lifestyle ya kutrend, inawezekana sisi wa zamani wengi tusiwe na hiyo lifestyle ya kutrend. Kwanza kama mimi binafsi yangu ukiniambia yale maisha ya usiku huwa sio maisha yangu sana ya kuonekana maviwanjani. Na nisiseme kwamba siendagi, lakini huwa ni mzito. Ambapo hizo pia ndio sehemu pia ambapo unaweza ukapata hizo trending kwa kukutana na watu. Yaani kuna namna za hizo trending ambazo huwa zinatokea na hizo mazingira yako unayoishi.
Ndio, ndio.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unashauri kwamba hata wewe pia sasa hivi hapa mkiweza nani sorry, mnaweza ukajipa asilimia ngapi wewe na hiyo ngoma yenu ambayo uliofanya na Fido kwa mapokezi ambayo ya kisasa hivi? Unaipa asilimia ngapi?
Asilimia ni kubwa, mimi naweza nikasema hata robo tatu, 75, kwa sababu hiyo ni audio tu tumeweka, lakini unaona kwamba inakimbia ukicompare na watu wengine ambao wameachia video kabisa, na ukichungulia watu wa hip hop unaona video zao ziko, lakini hiyo ni audio tu, lakini imeenda. Kwa hiyo tunaamini tukifanya na video itaenda mbali zaidi ya hapo, hiyo mida mibovu.
Kuna sehemu nimeona kuna comment ambayo ilikuwa inamhusu rafiki yako Fido Vato, kuna shabiki yake aliposti sehemu kuna kwenye group moja akauliza kwamba kwa nini Fido Vato nyimbo ameiachia Chuga hiyo imekaa sijui mwezi mmoja, alafu akaja akaachia ngoma na Young Lunya, Haijakaa hata siku mbili tatu ameachia, kuna msanii wake mwingine anaitwa Black Queen, mara dakika tu sijaona, yani jana ameamka anashangaa tena na ngoma yake ingine ambayo amefanya naye na Don Classic.
Black Queen, yeah. Yeah.
Hivyo unaonaje hizo harakati hivi? Ni kweli anaua zile ngoma zake za mwanzo au ni basi tu watu wameamua tu kuongea tu?
Yaani mimi ukiniambia sasa hivi kwa ulimwengu wa digital platform ambao ndio tunapotegemea, yani ndio unataka hivyo sasa. Kwa sababu wewe ile unakuta ndani, sababu siku hizi asikwambie mtu music ipo kiganjani.
Bamba tu bamba.
Ndio mass media zipo hivyo, radio watu wanasikiza nini, lakini pale kiganjani pap watu washaicheki, siku hiyo watu wameangalia kesho. Kwa hiyo ikipita wiki tu yani inawatosha sana kwa hicho kitu ukitoa kingine. Alafu kwamba mimi nikitoa kipya ikusumbue wewe kuangalia vitu vingine, kwa sababu kwanza naviweka kwenye sehemu moja ambayo iko ni center moja, ni YouTube channel yangu pengine au YouTube channel hapa ni ya Fido Vato. Kwa hiyo kila unavyoingia ndio unakutana na madini mengi, unakutana mwingine anaangalia za zamani, ile mpya inamfanya anaangalia mpaka za nyuma, kumbe kuna kitu hiki alifanya, kumbe ni tofauti. Labda ingekuwa haziwi kwenye center moja, labda hii iko huku, hii nyingine mpaka si kwenye channel gani, hii nyingine sijui iko kule, lakini kwamba zote ziko kwenye yani same area, same site, kwamba akiingia tu baba anaona hii, anaona hii, anaona hii, na uzuri huwa zinajipanga pale kwamba hii ndio current, hii imetoka juzi, hii imetoka lini. Kwa hiyo anakuwa anapaka ni sawa na mtu anavotoa album. Kama mtu akija pale anasikiliza yote, na mwingine anaweza asisikilize yote leo akamaliza. Anaweza leo akasikiliza ngoma tano, akapata vivo au akaingilia kazi akaenda michakatoni, kesho akaja tena akaendelea.
Ndio.
Ni sana unavotoa mama nyimbo tu hivyo back to back.
Nimeona pale kuna posti moja Dudubaya amepostiwa, hali yake ni mbaya, sijajua kimemkuta nini. We msanii wake, msanii ambaye ni wa zamani mwenzie, ma legend. Hivi ushai wasiliana na Dudubaya karibuni hapo?
Hivi karibuni hatujawasiliana, ila tulikuwa tunaonana sana hapo kati, sababu alikuwa mitaa ya Sinza ndio ilikuwa mitaa yake. Yaani karibu na uwanja ambao mimi nafanya mazoezi ya mpira. Yeye ndio alikuwa nje, ndio maskani yake. Kwa hiyo kwa kila nikiingia tizi hivi namuona pale, oya vipi, tunasalimiana. Hata timu yangu ilivyokuwa inaenda Sinza Standard ndo Cup, tusingie tukanamchukua, tunaenda wote, tunakaa pale VIP tunaangalia mpira. So tangu hapo nikasikia sijui alirudi Mwanza, sijui alienda wapi, kwa hapo hatukuwa tena tumewasiliana.
Tunasikia sijui anaumwa, sijui ana shida gani, maana amekonda, imefikia hatua yani mpaka watu wakimwangalia wanaona hey, huyu mbona Dudubaya ghafla sana toka kipindi amefungiwa sijui nyimbo sijui nini, inapata karibia mwaka mzima. Yaani leo tumemwangalia Dudubaya, yani sio poa bro, sio poa. Kama ukiwa na namba yake mjaribu kumcheck, kwa sababu niliona wewe mtu ulikuwa karibu naye sana. Hebu jaribu kuwasiliana naye ujue nini shida ambayo iliyomkuta ndugu yetu yule pale. Na pia kama kuna ushauri wote unaweza kumshauri kwa hali ambayo ulikuwa nayo, ukipata kumuona, ujaribu kumshauri pia ndugu yangu.
Lakini nyie pia kwa kutumia hivi vyombo vyenu pia nadhani nyie pia ni sehemu ambayo mko karibu zaidi na jamii. Kabla hiyo mimi kwenda kuongea naye, lakini na nyie kwa kupitia hii JR mnaweza mkaongea na raia, jamani, yeye kuna mwenzetu hivi na hivi na hivi. Yaani tuwe tunapenda hiyo kujitokeza, tusiwe wepesi kujudge kuliko kusaidia. Maana wabongo ni wepesi kujudge. Mtu ataona tu picha, amekuwa hivi, ambayo hali inaweza kumkuta hata wewe. Usijione kwamba leo unatembea, hakuna mtu anayejua dakika 2 zinazokuja au moja au hata sekunde 5 zinazokuja kitakupata nini. Kwa hiyo sio mwepesi kufurahia. Maana kuna wengine, kuna wale ambao huwa wanafurahia, unaona mtu ana comment kwa kejeli, yaani mwenzake kuna matatizo yeye anafurahia. Yaani mpaka sometimes unasoma zile comment unasema sisi binadamu tumekuaje?
Kweli.
Yaani kwamba unahisi wewe ni malaika sana, kwamba wewe uwezo ukateleza, yani ukakuta la kukuta ukawa tofauti na muonekano wako na watu walivyokuzoea. Kwa hiyo kuliko kuhukumu au kukebei, na moja tukawa tunatumia hizi nafasi kuweza kama kusaidia. Jamani, kuna mwenzetu mmoja, wewe mwanamuziki wetu tumeburudika sana nyimbo zake tukiwa wadogo mpaka hivi na hivi, jamani, na hili na hili, hem tumshike mkono tucheke na hivi na hivi. Yaani tuwe tunapenda kujitokeza hivyo, na tusisubiri mpaka zile mtu hayupo tena tuanze zile masikitiko mengi, rest in peace, yeye alikuwa hivi na hivi na hivi, vitu ambavyo unampa mtu maua wakati hawezi kuyanusa. Songa nakwambia.
Kweli.
Yeah.
Hivi Kikosi Kazi ulikuwepo katika lile kundi?
Yeah, na nipo bado, usiseme nilikuwepo, yani kama vile sipo au kundi alipo. Nipo.
Imekuwaje? Mbona imekaa kimya sana? Tuliwapokea kwa spidi sana, afu mwisho wa siku mmepotea ghafla. Nini shida?
Hakuna shida yote. Shida tu ni kwamba kila mtu ameamua kurudia kazi zake, sababu ilikuwa ni kazi za kundi na tumefanikiwa kwa miezi ile 8 kwamba tulikuwa hatudili na kitu chochote, kila mtu ame stop issue zake binafsi na kudili na kikosi kazi mpaka unaona mpaka wewe leo unakiulizia, sababu manake tulifanikiwa, kikosi kazi kilikuwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tukageukia kila mtu kufanya project zake binafsi. Wapo ambao member hawajamalizia kutoa project zao kama album au EP. Tutapomaliza basi tutarudia kuchukua mangoma yetu tushoot, sababu hatuna haja ya kurekodi tena, tuna ngoma nyingi tu tusharekodi, zipo store. Au tukiamua tu bana, tuchumoni hii tuishoot, Tuachie kwa hatujaamua tu wenyewe kuona kwamba tuachie tena ngoma za kikosi.
Kwa kumalizia tu, unajiongeleaje Mansuli kama Mansuli, wewe unajiongeleaje kama mwenyewe?
Mansuli ni rapper MC ambaye ameweza kudumu kwa muda mrefu kwenye hizo tangu nimeweza kutokea. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa watu pia ambao wapo karibu yangu, tuna work pamoja, yani ambao wengine pia wa mtaani nini, unajua ile pia mentality yako inapokuwa stable pia ni credit kwa watu ambao wanakuzunguka, ambao mnakuwa mko pamoja, mnafurahi, mna nini, mpaka unakuwa kwenye hiyo mind ambayo iko stable, ambayo unaweza hadi ku maintain na mambo yako mengine. So shout out kwa kila mmoja ambaye yuko around me, kwa wale washikaji zangu wa karibu ambao tunasaidiana kwenye kila hali na mali, na mashabiki wangu pia ambao ndo wananifanya niendelee kuwepo always. Hata napokuwa kimya wanakwambia mbona kimya, unashtuka unaona ah bana, ngoja niingie studio nifanye hivi. So shout out kwa kila mmoja. Shout out pia kwa wale ambao wanatukomentia vibaya sometimes, pia wanatupa hasira, wanatupa challenge, wanatufanya mpaka tunaendelea kukaza zaidi. So shout out to you Sinza Star Mansuli. Ukitaka kupata ngoma zangu kwenye digital platforms, search kwa jina la Mansuli ambayo ni M kubwa, A ndogo, N ndogo, S ndogo, U ndogo, L kubwa, I ndogo, imeunganika kwa pamoja Mansuli, haina space wala underscore. Kisearch kwenye digital yako pendwa yoyote kwa jina hilo, zitatokea nyimbo zote, zitatokea albamu yangu ya kwanza ya Kina Kirefu yenye nyimbo 20, itatokea albamu ya pili ya Love Life yenye nyimbo 20, itatokea na EP pia yenye nyimbo 6 na single single ambazo zilitoka kama single tu.
Okay, hapo kuna One Incredible yupo hapa Arusha. Ushawasiliana naye?
Yeah, last time nilivyoingia hivi niliwasiliana naye. Hivi ninavyokuzungumzia ndo kwanza nimeingia muda huu, yani sijaenda popote. Nimeingia Arusha kama mida ya saa 3:30 hivi asubuhi.
Ndio tumekupokea pale airport, lakini ulikuwa uko busy sana.
Yeah, sasa kwa hiyo ndo nimeingia, kwa hiyo nikitulia yani one ni familia. So obviously najua tu tutaonana tu kama ambavyo last time hizo wiki zilizopita nilikutana naye pia
Unajua kwa nini nilikuuliza kuhusu memba wa nani wa Kikosi Kazi?
wa Kikosi Kazi.
Kwa sababu One Incredible yuko hapa, nahisi ana mishemishe, sijui amefungua maklabu sijui nini, unaona eh?
Yeah. Na ile kitu chake Cypher fulani kila Jumamosi aliniambia inafanyika,
Yes. Kila Jumamosi watu wanafanya pale. Alafu pia nimemwona Zaidi naye amechukuliwa sijui na mtu fulani hivi ni ana manage, wanafanya naye kazi.
wanafanya naye.
Sasa nikakuona yeye tena huko kwa Fido mara pale kwa Noisemaker, nikasema hey, hiki Kikosi Kazi mbona kina kazi sana vipi?
Yeah. Ndio maana Kikosi Kazi watu wanapiga kazi mzee.
Unaona? Watu wanapiga kazi.
Alafu Kikosi Kazi kumbuka sio lebo. Kwa hiyo kila mtu yuko free kufanya mambo yake.
Ya ila Ah, okay.
Anaweza kila mmoja msanii wa Kikosi Kazi ana lebo yake ambayo ina manager na management yake, lakini tukikutana kama kikosi ni Kikosi Kazi kitu kingine.
Unawashaurije wasanii wa Arusha hapo? Mara kila siku kama hujamsikia msanii amekufa, basi amepigwa na kisu au amefanywa tu labda nini nini, au amekutana na mwanamke wa mtu. Unawashaurije wasanii wa Arusha ambao wanaopambana vizuri alafu mwisho wa siku wanapoteza maisha yao kwa kupigwa kisu, wanawake mara wanawaua, yani mtu anakufa kwa sababu 1000 tu, si unajua zile yote ni wanawake. Arusha ndo chimbuko la watu wasanii ambao wana rap vizuri, wanaimba vizuri, lakini wanakufa, wanapoteza maisha yao kwa matatizo kama haya. Unawashauri nini wasanii wa Arusha?
Kwanza kabisa nachopenda kuambia swale wa rap wanaofanya mziki kama wangu, nature ya kwanza ya rap ama hip hop music ama hip hop culture ni kupromote peace, unity and love. Yaani ukishajua kwamba hiyo ndio dhumuni kubwa, kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tupendane, tuwe na umoja, tuwe na amani, tusipende hizo violence na nini kwamba hazitusaidii. Ni bora ziwe challenge za kimziki tu, labda mimi nimekudiss wewe track yako na nini, nimekuchallenge ili kuvuta attention ya watu, na yeye amenijibu, watu wametupa attention, tumeendelea na mangoma mengine, imetusaidia kibiashara, tumepata viewers. Lakini isiwe zile conflict ambazo zinaenda physical hadi mtaani tukikutana watu wamsalimiani na nini. Hiyo that's not hip hop. Culture hip hop inatufundisha kuwa na umoja, amani na upendo pia. Kwa hiyo upendo iwe kitu cha kwanza cha kutuongoza. Tukiwa na upendo kwenye nyoyo zetu tutapenda na wenzetu pia. Yaani ukijifunza kujipenda wewe, basi hata na mwenzako pia utampenda, sababu hautopenda kufanyia wenzako vitu ambavyo wewe hupendi kufanyiwa. Kwa hiyo kama hivyo pia kwa anavyosema unit kwamba ana hiyo amani, kwamba pia usijiingize kwenye vitu ambavyo unajua kabisa vitakuondolea amani yako. Yaani utakuwa unatembea looking over your shoulder kwa sababu unajua tu kuna watu unawakosea kosea.
Bwana bro ameongea mengi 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 sana. Kwa hiyo cha msingi zingatia hilo. JR TV nyumbani kwanza. Sisi tunafika tamati. Story nyingi sana bro anazo nyingi, lakini tukisema tuendeleze tena itakuwa ni muda utoshi. Sijui kama umenielewa. Do you want what I'm saying?